Mengineyo, mataifa wanachama wa IGAD yamekutana leo jijini Nairobi katika warsha ya wiki moja ya mpango wa kutathmini utoshelevu wa chakula, lengo kuu likiwa ni kujadili matumizi ya mbolea na uboreshaji wa afya ya udongo ili kuimarisha akiba ya vyakula na mazao na vile vile kilimo katika nchi hizi. Akizungumza wakati wa warsha hiyo ambayo iliwaleta pamoja wataalamu wa masuala ya kilimo, mtaalamu wa sera na utoshelevu wa chakula Daktari Sylvia Henga alisema kuwa ili kudhibiti tatizo la uhaba wa chakula ambalo huathiri nchi nyingi zikiwemo za IGAD, lazima changamoto zilizopo zitatuliwe kwa kujadili hali ya udongo na mbolea inayotumiwa ili kuimarisha mazao.
The agriculture sector in the IGAD region, however, continues to face challenges, including low farm level productivity that limits the availability of tradable surpluses. The low productivity is attributed to the high costs and limited availability of improved inputs such as seeds, fertilizers.
Our 5-year corporate strategy of IGAD 2021-2025, we have two main tasks under the Agriculture and Environment Division: enhancing food and nutrition security in the region and enhancing sustainable management of natural resource.
It is a follow-up of a declaration by the African Union Summit on Fertilizer and Soil Health, which took place in Nairobi, Kenya last year in May. As a follow-up of that declaration, IGAD went ahead and organized a workshop to prepare a concept note on how to organize a soil hub in the region.
So we'll have a number of roundtables with various development partners. As at now, the budget that we have put is around 15 million. We are hoping to raise this money through a series of roundtables, talking to various partners and working around it to be able to get as much as possible. So that will depend on what we get and how we'll be able to run this thing.
Baadhi ya wapangaji wa zamani wa mtaa wa kifahari wa Buxton Estate ambao nyumba zao zilibomolewa ili kupisha ujenzi wa nyumba za kisasa.